Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 3 hadi ya 9. Somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 8 aya ya 51 hadi ya 59. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tutafakari somo la Injili tulilolisikia. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza kuwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno huyu ndiye Yesu Kristo Bwana wetu, ndiye ambaye Mungu alimtoa, ambaye kwa damu yake msalabani wanadamu wote tumetolewa katika utumwa wa dhambi na mauti. Na katika yeye tunarudishiwa ule uhuru ambao wazazi wetu walipoteza katika bustani ya Edeni kwa dhambi ya kutokumtii Mungu. Katika somo la leo, Yesu aliwaambia Wayahudi, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Lakini Wayahudi hawakumwelewa na wakamuona kama mtu mwenye pepo. Wayahudi walimuona Ibrahimu kuwa na nguvu kuliko Yesu, na hivyo imani yao ipo kwa Ibrahimu kuliko Yesu. Sasa Ibrahimu waliyemwamini kuwa mkuu kuliko Yesu alikufa. Itawezekanaje mtu akilishika neno la Yesu Kristo waliyemdhania kuwa mdogo kuliko Ibrahimu asionje mauti milele? Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, yawezekana tukaingiwa na upofu kama Wayahudi, upofu wa kuto kumtambua Kristo, kutokuelewa neno lake, na mbadala wake tukaishia katika kujiaminisha kwa wanadamu, tukaishia kuwategemea wanadamu na kusahau ukuu wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya ya 5. Bwana asema hivi: amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Huu ni mwaliko wa kuondoa kwetu upofu wa kuwategemea wanadamu wenzetu, viongozi wa dini na wa serikali, kama ndiyo miungu yetu, na kusahau uwezo mkuu wa Mungu wetu ulioshuka kwetu kupitia Yesu Kristo, aliye neno lenye uzima, ambalo kwalo tukilishika hakika hatutaona mauti milele. Hivyo ni wajibu wetu kutambua nafasi ya binadamu wenzetu, tuelewe uwezo na mipaka ya viongozi wetu bila kuziba nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu, kumjua Mungu kunaambatana na kulishika neno lake. Yesu Kristo anawadhihirishia Wayahudi ya kuwa anamjua Mungu na neno lake analishika. Ni katika ubatizo wa Kristo tumeanza safari ya kumjua Mungu. Utimilifu wa imani yetu upo pale tunapolishika neno la Mungu, yaani tunapodumu katika ahadi zetu za ubatizo, kuambatanisha imani yetu katika matendo kwa kuwajali maskini na wahitaji, kwa kuwa Mungu hujifunua kwetu kupitia watu tunaowaona hata kuwajua kuwa ni dhaifu. Lakini ni katika udhaifu wao, unyonge wao na hata udogo wao Mungu hutujia. Ndugu zangu, Injili tuliyoisikia ni kama majibizano kati ya Yesu na Wayahudi. Mwishoni tumesikia Wayahudi waliokota mawe ili wamtupie Yesu, lakini Yesu alijificha akatoka hekaluni. Hii ni ishara wazi kuwa neno la Mungu ni kama moto mkali katikati ya maisha ya mdhambi. Mara kadhaa tumewabeza viongozi wetu wa dini kwa sababu ya udhaifu wao, na tumekataa kabisa kulipokea neno la Mungu kwa kuwa ni kweli inayoichoma mioyo yetu. Kwa kufanya hivyo tumetenda dhambi. Ikiwa tupo katika juma la tano la Kwaresma, Mungu anaendelea kutuita tumrudie yeye kwa mioyo yetu yote. Anatualika kuwa nyenyekevu na kumtegemea yeye daima, kama alivyomwahidi Abrahamu kuwa baba wa mataifa mengi, ndivyo anavyotuahidia mimi na wewe mema yote, ikiwa tu tutasikia neno lake, tutakubali neno lake na kisha kulitii neno lake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,